Maswala ya siasa kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa vijana kujitokeza na kuwa mstari wa mbele katika uendeshaji wa mabadiliko chanya katika jamii na kuhifadhi turathi na tamaduni zao kwa njia za ubunifu na kuepuka matendo maovu yasiyo na manufaa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha urithi wa vijana wa Kenya kwa jina Jenga IT Hub kwenye makavazi ya kitaifa ya Nairobi, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kimataifa cha mafunzo ya uhifadhi na urejeshaji wa utamaduni alieleza kuwa azma ya kituo hicho ni kuwafaidi vijana kupitia mafunzo yatakayowawezesha kujitegemea kimaisha. Washikadau katika makavazi ya kitaifa wamesimulia furaha yao kwa mradi huo, huku wakiwarai vijana kutilia maanani mafunzo watakayopewa katika kituo hicho.
Since 2020, we in ICCROM, we have worked to empower African youth by engaging them in the preservation, conservation, promotion, and celebration of their heritage in all its forms. Youth Heritage Africa is a long-term regional program that promotes economic value, social and human capital investment, innovation and creativity in the heritage sector in line with the SDG and the AU Agenda 2063.
It is a movement aimed at acknowledging the critical role of young people in making heritage a catalyst for growth and transformation. The agenda is to use this heritage as a trigger towards sustainable development, while also preserving and promoting the same.
So this may involve creating youth-led broadcasts, video blogs, social media campaigns that highlight diverse perspectives and experiences related to cultural heritage.
All this have to do with culture, and it's never dull, it's never boring. So I'm very excited to be with you, and I'm excited to work with NMK going forward.